Kinachoshangaza ni kwamba wanaofahamika kwa mafanikio wanayaficha maisha yao, lakini wale ambao bado wanayatafuta mafanikio wanatumia nguvu kubwa sana kumwonesha kila mtu maisha ambayo sio ya kwao. Ndiyo maana unahitaji kubadilisha mtazamo ili ujifunze kuona badala ya kuishia tu kuangalia, na ujifunze kusikia badala tu ya kuishia kwenye kusikiliza. Hauhitaji macho kuona na wala hauhitaji masikio kusikia, kwa sababu kinachoona sio macho na wala kinachosikia sio masikio. Ni kitu kingine tofauti. Na ndiyo maana mkono wenye chakula hauwezi ukakosea ulipo mdomo, hata kama ukiwa gizani. Na ndiyo maana wahenga walisema ukila na kipofu usimshike mkono. Wangeweza kusema usimzibe mdomo, ni kwa sababu walijua anaweza kukosea pa kuchukua chakula, lakini hawezi akakosea ulipo mdomo. Usipojua ni wapi ukitafuta unachokitaka, unaweza ukapishana na mafanikio yako kwa kukatishwa tamaa na mapito magumu. Na usipojua unaelekea wapi, unaweza ukaiacha njia inayokufaa ukaifuata njia unayoipenda. Mara nyingine ni bora kubeba maumivu ambayo unajua mwisho wake ni upi, kuliko kulazimisha kubeba tabasamu ambalo limeficha uchovu na tamaa ambayo haujui hatima yake ni ipi. Na mara nyingine pia ni bora kuvumilia upweke wenye masimango ya waziwazi kuliko kuishi kwenye pendo la kificho. Na ni bora mara mia kuumizwa na rafiki mwenye nia njema kuliko kuishikilia furaha ya adui anayejiita ndugu. Jifunze kuishi kwa uhalisia unaoona sasa hivi, wakati ukiendelea kuishikilia picha ya kile unachokiendea, kile kinachokunyima usingizi wa usiku, lakini kinakupa nguvu na kila sababu ya kuamka kila siku asubuhi, hata kama hali ulionayo na mazingira yanayokuzunguka vinaongea kinyume na kile unachokitafuta. Nguo safi na manukato mazuri vitakusitiri wakati unajitafuta, lakini usipoweza kujua ni sauti ya nani unatakiwa kuisikiliza, maneno ya watu yatakuondoa upesi sana kileleni ukishajipata. Fahamu kwamba sio kila mwenye nyumba anajua uchungu wa kununua tofali moja moja. Wengine wamerithi na wala sio dhambi, safari yao imeanzia hapo hapo. Na wala sio kila tunda unaloliona linalimwa bustanini. Mengine ni matunda pori, hayahitaji mbolea. Yanachojua ni kuvumilia ugumu wa kiangazi na kutumia vizuri mvua za masika. Kwa hiyo kama matunda yako hayalimwi bustanini, usione aibu kwenda kuvuna porini. Yajue mapito yako na usiruhusu yakakusaulisha ndoto zako. Jifunze kusikia sauti ya waliokaa kimya na jifunze kuona kila kitu, hasa pale unapokuwa gizani. Utasikilizwa zaidi ukiongea machache na uwepo wako utaongezeka ukikaa mbali na macho ya walio wengi.